Na huku Kenya ikikaribia uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, hitaji la utoaji taarifa sahihi za kimaadili na usalama wakati wa shughuli za uchaguzi linapewa kipaumbele. Shirika la utangazaji humu nchini KBC limeshirikiana na wakfu wa Fredrick Naumann katika mpango wa utoaji mafunzo maalum kwa wanahabari wanaotarajiwa kuhusika kwenye uchaguzi huo.
Warsha ya mafunzo ya siku 3 yanawaleta pamoja wanahabari 90 kutoka kitengo cha redio, runinga na majukwaa ya mitandao ya kijamii, wengi wao wakitarajiwa kushiriki kwa mara ya kwanza kuwapasha wananchi habari za uchaguzi mkuu ujao. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa Baraza la Vyombo vya Habari nchini, zaidi ya asilimia 75 ya wanahabari wanaotarajiwa kuwapasha habari wananchi kuhusiana na uchaguzi huo hawajawahi kushiriki katika shughuli hiyo katika taaluma yao. Meneja msimamizi wa mradi katika wakfu wa Fredrick Naumann, Judy Kaberia, amesema mpango huo unanuia kuimarisha taaluma, kuripoti matukio ya ukweli na uandishi wa habari wa kimaadili, wakati ambapo kumekuwa na ongezeko la upotoshaji na uenezaji wa taarifa za uongo.
At a very sensitive time when the world across, basically the media across the world is facing all kinds of challenges. And for Kenya specifically, we are going into an election year. Challenges of misinformation, disinformation, challenges of ethical journalism, challenges of factual reporting are all things that we have to look at.
Mhariri mkuu katika shirika la utangazaji nchini KBC, Samuel Maina, amesema mafunzo hayo ni sehemu pana ya kuwatayarisha wanahabari katika kila hatua ya mchakato wa uchaguzi, kutoka kampeni na hatua ya uteuzi hadi utangazaji wa matokeo.
We have had an upsurge of younger people or younger reporters in both radio, TV, digital, who have never covered a general election. And that is why we sought the help of FNF in funding this training. Why? We need to prepare our teams into all areas related to coverage of general.
Wanahabari waliohudhuria mafunzo pia wanapokea ujuzi wa kuripoti migogoro kama vile matukio yanayoibuliwa na siasa.
This is the time to do sensitization so that you really ready in terms of the content that you're going to report, how you must know how to do it, and of course you must know how to appear, not to be aligned to any political formation, so that that contributes to your safety.
Teresa Mutai, Darubini.